Watumishi wa chama, mimi ninasema kwa sababu nasimamia watumishi wote serikalini, kwa hiyo natumia neno watumishi, lakini nyinyi ndio watendaji. Ninatoa kabisa angalizo, simamieni misingi ya Chama cha Mapinduzi katika utendaji kazi wenu. Tunaelewana eh? Msijiingize kwenye makundi makundi. Nyinyi simamieni kanuni, ndiyo kazi yenu watendaji. Simamieni misingi, msihusishwe na makundi wala msijihusishe na makundi. Ndiyo kazi ya watendaji. Mkifanya hivyo itakula kwenu. Fanyeni kazi zenu vizuri kwa mujibu wa katiba, kanuni za utumishi wa ndani ya chama, na mnazijua na huwa mnaelezwa. Ya wanasiasa waachieni wanasiasa. Na kwa sababu mimi nayasema haya, nimepewa dhamana ya kusimamia utumishi ndani ya serikali na ndani ya chama kuna utumishi. Kwa hiyo yale masuala ya misingi misingi na kanuni kanuni za utumishi vinafanana fanana tu. Na vile vile huku serikalini niliko ni serikali ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo lazima kama watendaji kusimamia misingi, kanuni na sheria za kitendaji. Tunaenda kwenye kampeni. Sasa unaweza ukashangaa watendaji wamekuwa ndio madalali. CCM oye! Hapo vipi? Niongeze sauti eh? CCM oye! Unajua, unaposema ukweli, ukweli unatuweka huru. Na sisi kama viongozi hili lazima tuliseme. Kiongozi asiposema ukweli akawa na pamba pamba tu, huyo hatoshi. Mbeya mjini inahitaji kusema ukweli ili tupone. Vinginevyo tutakuwa tunapakana mafuta tu kwa mgongo wa chupa, halafu mwisho wa siku tunapoteza, tunaanza kuangaliana usoni, hivyo ilikuwaje? No way. Tuheshimu, tuzingatie, tufuate misingi inayotolewa na chama chetu cha Mapinduzi. Tusivunje taratibu, tuheshimu taratibu.
Kwanza nikubaliane na maelezo yako mgeni rasmi Dokta, kwamba watendaji tunatakiwa kuwa waaminifu na wasimamiaji wazuri wa kanuni. Hilo nakubaliana na wewe, na mimi kama mtendaji mkuu wa chama kwenye wilaya hii niseme hilo, ondoeni shaka, na tumelitesti hata wakati wa kura za maoni, uchukuaji wa fomu na taratibu wakati wa serikali za mitaa, kulifanyika uadilifu wa kutosha toka kwa makatibu wa matawi, makatibu wa kata, wilaya mpaka halmashauri kuu iliporudisha majina. Hilo ondoeni shaka. Na katika wilaya ambazo hazikuwa na migogoro yoyote wakati wa kura za maoni mpaka uchaguzi wenyewe, wilaya ya Mbeya mjini ni miongoni mwa wilaya Tanzania ambazo katibu wa mkoa aliambiwa tumefanya mambo mazuri, tujipigie makofi. Mheshimiwa mgeni rasmi, na mimi niwaombe sana, mmesema watendaji, na mimi niwaombe sana wanasiasa. Kwa watendaji tutatimiza wajibu wetu, na mimi nitawasimamia, na nyinyi niwaombe wanasiasa kwamba zipo kanuni ambazo sisi tunatakiwa tuzisimamie.
Tunazo nyenzo tatu muhimu sana katika uchaguzi. Nyenzo ya kwanza ambayo wanasiasa ambao unatarajia kugombea lazima uwe na katiba ili uisome vizuri mamlaka ya viongozi wa chama katika kusimamia uchaguzi. Ndipo utakaposoma humo ndani ya katiba utajua kamati ya siasa ya tawi ndio kamati ya siasa, ndio kamati ya kampeni. Kwenye kata, kamati ya siasa ya kata ndio kamati ya siasa ya kampeni. Kwenye wilaya ndio kamati ya siasa ya wilaya, ndio kamati ya siasa ya kampeni. Kwa hiyo ukiwa na katiba kwa mgombea yoyote unayetarajia kugombea, lazima uwe na katiba, usome mamlaka ya chama katika uchaguzi. La pili, ukiwa mgombea lazima ujue kanuni za uongozi na maadili, kwa sababu usipozijua hizo kanuni, maana yake utakapokiuka, mtendaji huyo anayetakiwa kuwa na maadili ndiye mchukuaji wa hatua.